Huenda visa vya uuzaji wa nyaya bandia nchini vikazikwa katika kaburi la sahau. Hii ni baada ya kampuni ya East African Cables kuanzisha mikakati ya kukabili utumizi wa nyaya hizo humu nchini. Utumizi wa nyaya bandia unatajwa kuathiri pakubwa kampuni hiyo. Kwa taarifa hii na zaidi ni katika mkusanyiko wa taarifa za biashara na Victoria Amunga.
Kampuni ya kutengeneza nyaya ya East African Cables kwa ushirikiano na kampuni ya Safaricom na ile ya Sproxil imeanzisha kampeni inayolenga kukabili uuzaji wa nyaya gushi. Kwenye kampeni hii yenye kauli mbiu Zinduka, wateja wanawezeshwa kutuma ujumbe mfupi wa kodi maalum kubaini iwapo waya walionunua ni halisi. Kulingana na kampuni hiyo, jumla ya shilingi milioni 300 hupotea kutokana na uuzaji wa nyaya gushi. Na kampuni ya kusambaza nguvu za umeme Kenya Power imetoa msaada wa taa 260 zinazotumia miale ya jua kwa shule ya msingi ya Dadacha iliyoko Isiolo. Taa hizo zenye gharama ya shilingi milioni 1.4 zinanuiwa kuwezesha wanafunzi shuleni humo kuendelea na masomo wakiwa nyumbani. Kenya Power inaweka mipango ya kuanza kutumia mitambo inayohitaji tu miale badala ya ile inayotumika sasa kwa shughuli zake eneo hilo. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Naam, kwa sasa tutazame jinsi shughuli ya ubadilishanaji wa fedha za kigeni na soko la hisa ilivyokuwa katika siku ya leo. Naam, kwenye safu ya michezo ni kwamba Nigeria imetoa